Makubaliano ya ile kandarasi ya kwamba KenGen pia imeuzwa, inamaanisha sitima pia inaenda kupanda maradufu. Huyu gaidi ambaye ameletwa hapa Kenya kuchukua mambo ya airport JKIA, huyu gaidi ndiye alifanya ule prime minister alingatuliwa katika kwenye uongozi kwa sababu mambo yake binafsi. Lazima tukatae. Bangladesh walitoa prime minister wao kwa sababu huyu jamaa wa deni, sijui Adani, sijui Adani. Bangladesh walifurusha prime minister kwa sababu gani? Huyu jamaa alipopewa wa kumanage mambo ya stima kule Bangladesh, stima ilipanda maradufu. Sasa hivi wanatudanganya mambo ya airport miaka 30, KenGen na KETRACO imepewa pia huyu jamaa, huyu jambazi. Wakenya wenzangu, imefika wakati tujifungue macho kama wapiga kura, kama wenye nchi. Mtu asikudanganyi. Hapa Kenya letu tuko na watu ambao ni tajiri ya kupendukia, ambao wanaweza manage kiwanja yetu ya ndege, wanaweza manage mambo ya stima. Ujiulize swali moja kama wewe ni mpiga kura wa Kenya. Kwa nini bei ya stima ijawahi pungua? Kwa nini bei ya token ijawahi rudi chini? Kwa sababu watu binafsi wamechukua Kenya Power kama private sector, lakini ni ya serikali. Tuko na kampuni moja ambayo inafanya masuala ya kawe hapa Kenya, lakini kawe bei yake ni ngumu, ni kali sana. Wakenya wenzangu, KETRACO, KenGen, JKIA imenyonywa. Na tukikubali jambazi huyu Muhindi akuja hapa Kenya tukolonize tena mara ya pili. Tulikuwa katika kwenye utumwa, katika kwenye uongozi wa Uingereza. Sasa hivi pia tunaletewa Muhindi ambaye alipo ushuru ni jambazi, mlanguzi ya kifedha, pia kuja kufanya ulanguzi ya kifedha hapa Kenya. Achukue kontra, achukue Kenya Power, KenGen, KETRACO pia kuja kuiba ili mimi kama mfanyabiashara mdogo niumie. Hatutakubali. Mheshimiwa Rais, mambo ya kutuletea Muhindi ambaye ni jangili, wachana nayo Mheshimiwa Rais. Cancel hiyo contract, huyu cartel arudi kwao. Yale ilifanyika Bangladesh tuliona, kwa sababu wananchi walichoka na huyu jambazi ambaye ameletwa hapa Kenya. Hadi kule India wananchi wanalia sana, wakati uhusiano wao na Kenya itaharibika kwa sababu huyu jangili moja. Kama huyu jangili hatakikani huko kwao India, kwa nini anakuja kufanya biashara hapa kwetu? Lazima Mkenya tukatae masuala ya kufanya Kenya Power iuzwe chini ya maji. Kama KenGen imepewa na KenGen ndio inauzia Kenya Power stima, alafu tunaletea wapi? Mtu anakudanganya Kenya Power iko safe, wakati KenGen imepeana kwa huyu jamaa mgaidi huyu. KETRACO imepeana hizo KETRACO na KenGen ndio wanauzia Kenya Power umeme. Inamaanisha hakuna kitu tunafanya, tunafanya 0.0. Mtu anakudanganya alete jambazi yenye alipo ushuru ati anakuja kukwamua uchumi. Nataka kuambia Osoro, nafikiria akili yako ni iko loose. Heshimu wapiga kura wa Kenya, heshimu wananchi wa Kenya. Mheshimiwa Osoro, ujinga na ukumbavu unataka kutulecture katika kwenye television ya kwamba Kenya tuna pesa, ndio unaenda kuleta wash mwenzako akuja fanya mambo ya wash hapa Kenya. We cannot allow. Heshimu wapiga kura Kenya hapo. Mheshimiwa Osoro, ulichaguliwa kufanya matakwa ya wale wapiga kura wa maeneo bunge lako, au kuchaguliwa kuleta wash wash, kukuja kufanya wash wash hapa Kenya. Huyu jamaa mwenye deni ni mtu ya wash wash. So kama unamtetea inamaanisha wewe pia uko naye katika dili moja. Heshimu wapiga kura, Mheshimiwa Osoro. Heshimu wananchi ambao ni wenye nchi. Hatutakubali JKIA uswe. Hatutakubali Mombasa Port pia iko katika kwenye minada. Na hii nataka kuonya Mheshimiwa Joho, Governor 001. Joho, usipochungana na hii serikali ambayo umeingizwa ndani, kule kwenu pwani inauzwa.
Port itaenda.
Utagundua baadaye wakati utakuwa unaondoka kwa serikali kama port imekulwa. Na hii ni mambo, kuna watu wanakudanganya, wanakuingiza ndani ya serikali, unapigiwa makofi wewe ni CS. Lakini kule port ambao umejengwa ama umefanya siasa zako zote kule ndani, umefanya biashara zako ya mambo ya cargo kule port ya Mombasa. Port ya Mombasa, Mheshimiwa Joho, inauzwa. Chunguza kindani, piga mbizi ndani ya serikali ya William Ruto. Port inauzwa, port ya Lamu, port ya Mombasa inakulwa. My friend Mheshimiwa Joho, jitenga na hawa.
Naondoka, resign kwa hii serikali, tengeneza chama chako kule Mombasa. Enough is enough. Hatutakuwa watumwa ndani ya serikali zetu, hatutakuwa watumwa ndani ya Kenya. Bwana, uongozi wa Muhindi ni uongozi mbaya. Mshahara ambayo inalipwa Australia ni mshahara ya serikali ya Kibaki, ni serikali ya Nyayo ambayo ni Moi na serikali ya Kenyatta. Muhindi bado inakulipa 10,000. Saa hii hiyo ni miaka gani? Na unafanya kazi kama punda. Alafu Muhindi pia anakona madharau. Hatutaki uongozi wa kiimla ya Wahindi. Hatutaki. Ukienda Australia Wakenya wanasafa. Ukiumia katika kwenye kampuni zao hakuna malipo. Tumechoka na uongozi wa kiimla wa Hindi. Tumechoka. Kenya ni shamba letu, tutadefend nchi yetu. Hatutaki ulanguzi ya fedha, hatutaki ulanguzi ya Kenya Power, hatutaki ulanguzi ya Ketraco, hatutaki ulanguzi wa KenGen, hatutaki ulanguzi wa Kenya Port Mombasa, hatutaki ulanguzi wa Port ya Lamu. Enough is enough. Kwani tumekuwa watumwa, tumekuwa watumwa chini ya uongozi wa Uingereza. Sasa hivi pia miaka 60 bado tunaletwa kukua tena kukolonizwa na ni Muhindi ambaye ni jangili, Muhindi yenye alipo ushuru. Kwani tunaelekea nchi gani? Wakati tunalipo ushuru hapa inaletwa Muhindi yenye alipo ushuru. Inamaanisha Muhindi hii akitengeneza bilioni 10 wanagawana tano tano wanaenda. Wakenya wenzangu, tujichanuke. Hii ni shamba letu. Siasa ya ukabila tuweke kando, tuangalie zile misingi, zile vitu ambayo watangulizi wale waangilishi wa Kenya, Kenyatta na Odinga, Moi na Kibaki na Uhuru Kenyatta waliohifadhi. Tuhifadhi mali zetu kama Wakenya. Hatutakubali kucolonize tena na Muhindi. Uongozi wa Hindi tawe kama Bangladesh ambao huko kwa bara Asia walikataa huu jamaa. Kwa nini tunakubalia sisi? Bana, tumechoka sisi. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Gavana Joho, Mombasa Port iko katika kwenye njia ambayo inauzwa. Piga mbizi. Piga mbizi, utajua Mombasa Port iko katika kwenye minada. Itauzwa na utajua baadaye kwamba Mombasa Port imekuliwa. Asanteni sana.
Wacha niongee tu dakika moja, nishikie hivi.